Alhamdulillah, alhamdulillah fil ula wal akhirah, wahidul ahad, لفرد الحمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه سبحانه وأنى له ذلك، وله كل كمال وكل جلال، كل مجد وإحسان وفضل منه وإليه. فما ذكر اسمه جل وعلا في قليل إلا كثره، ولا عند ضيق إلا وسعه، ولا تعلق به ذليل إلا أيده ونصره، ولا مستوحش إلا أنسه، ولا مضطر إلا كشف الله به الضر. فباسمه تعالى تكثر الكربات وتتنزل البركات وتعالى الدعوات، وباسمه أنزلت الكتب وأرسلت الرسل وقام الشرائع بعزة الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابي الكرام، يا حراسة العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ama wapendwa katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtaja kwa wema kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitaishi pamoja nanyi na khutba inayosema ad-dunya saa faj'alha ta'a wan-nafsi at-tamma'a fa'aw'idha al-qana'a. Ad-dunya saa. Wapendwa, dunia ni muda, na dunia ni kama lugha ya Kiswahili, wala sio kwamba ni Kiarabu ambacho watu hawakifahamu. La, hiya al-arabiyatu mafhumatu lada an-nas, ni Kiarabu ambacho kinafahamika mbele za watu. Watu kiwaambia tu uko mtaani adunia, watu watakutajia tafsiri yake. Wengine wanaitwa shehe dunia, wengine wanaitwa shehe, lakini dunia, shehe unapenda dunia bwana. Kwa hiyo adunia arabia wakadhalika swahilia nafsul kalima. Adunia ni neno la Kiarabu, lakini tafsiri yake kwa Kiswahili ni hivyo hivyo. Adunia saa, dunia ni muda. Na angalia neno la pili as-saa, kadhalika kalima mithlu sahilia, ni neno la Kiarabu lakini sawasawa na Kiswahili tu, saa. Kwa hiyo maneno haya utakuta watu wengi tunayafahamu, lakini laisa fahaman fawqiyan, la, innama hiya fahaman wa amalan fikriya. Tunatakiwa tuyatambue haya maneno, si kuyatambua tu kijuujuu, la, tunatakiwa tuyatambue moyoni kwamba haya maneno maana yake ni nini, haya maneno makusudio yake ni nini, Alafu huenda ni maneno makubwa sana. Yanasemaje? Ad-dunya saa, dunia ni muda. Sasa kama dunia ni muda, faj'alha taa, muda wako ufanye ni wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wako ufanye ni wa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wako ufanye ni kuishi na watu vizuri. Kwa sababu gani? Vile utakavyoishi nao ndio watakavyosema baada ya kuondoka kwako. Ad-dunya saa, dunia ni muda. Faj'alha taa, basi muda huu ufanye ni taa. Wan-nafsu tamaa, na nafsi ni yenye tamaa mno, nafsi ni yenye kutamani kila kitu. Faauidha alkanaa, basi nafsi yako ifundishe kwamba kuna kukinai, nafsi ifundishe kwamba kuna kuridhika. Tuko mjini na yanayopita barabarani ni mengi, tuko mjini na yanayoangaliwa na macho yetu ni mengi, tuko mjini na tunaona vitu vingi, lakini iambie nafsi yako bado muda wake haujafika. Lakini kama nafsi yako utaifanya vile inavyotaka ndiyo iende, tutawakuta watu magerezani wamejaa wengi. Limadha hum sujinu? Lisababi tamaatu nafs, wamefungwa kwa sababu ya tamaa ya nafsi. Nafsi imetamani kisichowezekana ili kiwezekane, fasujinu, wakafungwa kwa sababu ya tamaa. Taraku diyarahum bisababi tami, kuna watu wamekimbia miji yao kwa sababu ya tamaa ya nafsi. Mtu kaacha mji wake kenda sehemu nyingine huko, kwa sababu gani? Kwenye mji wake watu wanambana, anapoonekana, shehe vipi, mbona hatukuoni masjidi? Shehe vipi, mbona uswali? Akaona kwamba nikiishi Tanga nitabanwa banwa, kuna baba, kuna mjomba, kuna mama, kuna shangazi, acha nikaishi mji mwingine. Wayusammunahu aklu batta, wanasema kwamba nende nikale bata huko. Kwa hiyo mtu anakimbia mji kwenda mji mwingine kwa tamaa ya nafsi tu, ili ende akavute bangi, ili ende akale vilevi, ili ende akafanye zinaa, ili ende akafanye ya haramu, ili akale riba, ili wakete wakete wakete. Liye ni sababu nafsi. Haya yote yanasababishwa na nafsi yake. Nafsi ndiyo iliyomfanya yeye kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Mtu anakwambia nikiwepo bwana kwenye mji wangu naona najibanabana, la astatia an atamata, siwezi mimi kustarehe vizuri, kwa hiyo lazima niondoke. Na hadithi inasemaje? Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote utakapokuwa. Laisa ala baladika fahasb hatta walau bibaladin akhar, si kwenye mji wako tu, la, hata ukiwa mji mwingine. Hadithi hii inagusa kote, min mashriqiha wa magharibiha. Hadithi hii inaelekeza mashariki na hata ukiwepo magharibi. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuja hapa duniani, lakini ametuwekea nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u lhawa, wala msifate matamanio, tamaa ya nafsi uachane nayo. Wangapi wameacha wake zao kwa sababu ya tamaa ya nafsi? Kapata mwanamke wa kufanya naye jambo la haramu na kumridhisha yeye, na akamwambia nitakulipa mapesa unayoyataka. Fatallaka zaujata, akamuacha mkewe. Wataraka alauladu yatabun, na akawaacha watoto wanapata shida na tabu. Huwa yatamata ala mar'atin haramin ajnabiyatin, yeye anakwenda kustarehe na mwanamke wa kando, kufanya mambo ya haramu, anaacha familia yake inapata tabu. Ad-dunya saa, hii dunia ni muda tu. Faj'alha taa, basi jalie kuwa ni taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafsu tamaa, na nafsi ina tamaa.
Faidha alkanaa, basi nafsi ibembeleze, nafsi ilazimishe, nafsi iambie kwamba hiki sio cha kwangu. Wangapi leo tunasikia habari zao wamekwenda kusota kwa waganga, bithiyabi wa malabisi wa ba'duhum uryanan, wamekwenda kusota kwa waganga, wengine wakiwa wamevaa nguo wanaburuzika, lakini maskini he, na wengine wako uchi, wapo kwa waganga talaban litamai dunya. Chote kinachotafutwa kwa waganga hao ni matamanio tu ya dunia, kutaka aishi vizuri, kutaka aheshimike, kutaka aonekane kwamba yeye lahu kulla shay'in fi hadhihi alhaya, ana chochote. Ala yadhkur qawlahu ta'ala, hivi akumbuki kauli ya Allah nini kasema? Inna Allaha la yaghfir an yushraka bih wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Hal tadhakkara hadha? Je, amekumbuka huyu ambaye anaagizwa na washirikina akafanya hivi, anakwenda anafanya? He, anakumbuka kwamba akifa Allah ameshasema hasamei dhambi la ushirikina mtu ikiwa amekufa nalo. Adunia saa, hii dunia ni muda mchache tunaoishi hapa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Ibn Umar akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib, kijana sikiliza, haya maisha si ya kuyapapatikia, la, haya maisha unatakiwa uwe kama vile mgeni wewe, yaani kama hapa mtaani wewe huna unayemjua na muda wote utaondoka. Kun fi dunya kaannaka gharib. Wasafiri jamani, tunawajua wamekuja na majahazi pale Sahare, lakini hawatochukua muda, watakuja pale sokoni, na baada ya kufika sokoni watakusanya wanavyokusanya hapo mgandini hapo, na baada ya hapo watapakiza kwenye majahazi, wataondoka na bidhaa zao. Hao ndio wasafiri, na wewe unatakiwa uwe hivyo. Umekuja hapa kukusanya, na baada ya kukusanya utaondoka navyo. Utakavyoondoka navyo, faida yake ni kule ufukweni utakapofika. Kun fi dunya kaannaka gharib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbali zaidi, akasema am abiru sabili, au katika haya maisha uwe ni kama mtu tu anapita njia, anapita njia tu, uwe hivyo, lakini usiwe kama wewe ndiye wa kudumu hapa. Nafsi yako ukiwekea hivyo, tajidu tabu wa mashakati yaba, utapata tabu, utapata matatizo, kwa sababu kila kitu utakiona mimi bado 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 nahitaji. Angalia tamaa ya watu, hata kutiat aidihim lisarqa liye tabaan linufusihim, wamekatwa watu mikono, wengine hawana macho, wengine wana viungo tu baadhi. Kwa sababu gani? Ni tamaa ya nafsi imempelekea mpaka kaiba watu wakaondoka na mkono, imempelekea kaiba watu wakamuua kabisa. Allahu akbar, kauliwa kwa sababu ya kuku tu mtaani. Subhanallah. Mwingine kakatwa mkono kwa sababu alikuwa ametoboa dirisha la watu, akapitisha mkono, kumbe watu wamemjua. Mwisho wa siku watu wamekuja na panga baada ya kupeleka mkono, ile simu tu iliwekwa kwenye meza. Mwisho wa siku watu wameukata mkono. Anaamka asubuhi kilio, majirani wanauliza kuna nini, mbona kwenye dirisha la fulani kuna damu nyingi? Kumbe kuna kijana tu alikuwa na tamaa ya nafsi yake kutaka kuiba simu ya watu, watu wakaondoka na mkono. Hiyo ndio dunia. Tamaa ya dunia ndio inampelekea mtu kufika huko. Tunakuta vitanda, magodoro, meza, makabati yako nje ya nyumba ya mtu. Fasalhum limadha hadhihi al-athath mawjud kharij albayt, waulize kwa nini hizi furniture ziko nje ya nyumba, kwa nini? Famal jawab, utajibiwa, utaambiwa akhadha alqardha haramiyan ribiyan, huyu amechukua mkopo wa riba, amechukua mkopo huyu. Kwa hiyo wenye kudai wamekuja kudai pesa zao, huyu bwana hana. Kilichotokea ni kuchukuliwa bidhaa zake zile zikauzwe, watu warudishe mrejesho.
Watu wanadhalilika majumbani, watu wanadhalilika mitaani. Kwa sababu gani? Nafsi iliona kwamba mimi nikichukua milioni 3 4 nitatoboa, lakini hizo milioni 3 4 unazirudisha kama zilivyo? La, lazima urudishe na riba. Hiyo ndio vita, vita yako wewe na Mungu, vita vyako wewe na Allah, vita vyako na wewe na yule aliyekuumba. Umetangaza vita na Allah akakudhalilisha kwanza katika mtaa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ameihalalisha biashara, wala sio mbaya wewe kufanya biashara, lakini ameharamisha riba. Wengine eti wanajaribu, mtaka nione kwamba hii riba hivi ukiichukua kweli unapata mitihani. Angalia kinachotokea jamani, ni mitihani juu ya mitihani. Tamaa ya nafsi imefanya mpaka leo watu wamekata udugu kwa sababu ya tamaa ya nafsi. Qata'u rahimi, la yadkhulu aljannata qati'u rahimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hataingia peponi yoyote mwenye kukata udugu. Lakini alipofariki baba yao, ndugu wakaamua wanyang'anyie mali. Baada ya kunyang'anyiwa mali, wenye haki yao hawakupewa haki yao, na wao wakasema basi na sisi hatuwajui, hata kama nyinyi ni baba zetu wadogo, hata kama nyinyi ni wajomba zetu, lakini leo ndo tunaachana. Watu wakakata udugu kwa sababu ya tamaa ya nafsi. An-nafsu tamaa fa'iduha al-qanaa, nafsi ina tamaa mno. Ifundishe nafsi yako, ifundishe nafsi yako kwamba kuna kukinai, sio kile unachotaka nafsi unaipa, nafsi unaipa. La, innama alhayatu dunya, innama hadhihi alhayatu dunya, Suratul Hadid. Allah anasema hakika haya maisha ya dunia msione ni bora sana, laibun, ni michezo tu, ni kama mchezo tu, wala haun, na ni upuuzi tu, wazina, alafu ni mapambo. Kwa nini? Dunia hii ni mchezo, bi maana ukitoka hapa umekwenda zako pale Tanga skuli, umeangalia mpira, watoto wanacheza, vijana wanafurahi, nafsi yako inafurahi, timu yako imeshinda, ni mchezo tu. Lakini hii dunia vile vile ni upuuzi. Tutakuta watu wanakimbizana na wapikipiki eti kwa sababu maskani kuna mtu amesema ukitoka hapa mpaka Duga Mwembeni na ukirudi hapa utachukua 2000 wako. Watu wakakimbia mpaka Duga Mwembeni, wanafika pale, mmoja akakosea, watu wote wamejibanja na wamefariki kwa sababu ya mchezo tu wa kipuuzi, wamekufa. Alikuwa wanagombea 2000. Ndio maisha ya dunia hayo. Leo Allah akasema wazina, na hiyo dunia ni mapambo tu. Nyumba ngapi hapa alikuwa tunaziona kwamba za kimataifa hapa mtaani? Nyumba nzuri, nyumba nzuri kweli kweli, zimepambwa, zimewekwa rangi, lakini baada ya miaka mitatu nyumba zile zimechakaa, wala hazifai tena, wala hakuna anayezisifu. Lakini zamani watu vikao pia watu hawajafanya kwenye nyumba ile. Lakini angalia wenye magari, akinunua gari lake hata mlango hataki ufunguliwe na mtu yoyote, atafungua mlango huu, atazunguka, atafungua mlango huu, atazunguka, atafungua mlango ule. Kwa nini? Kwa sababu bado ni nzuri, ni pambo lake. Lakini mwisho wa siku hakuna kinachopatikana, gari inachakaa, nyumba inachakaa, nguo anazovaa zinampamba na kumpendeza zinakwenda zinachakaa. Hayo ndiyo maisha ya dunia. Allah akasema watafakhurun bainakum, na haya maisha ni kujifakharisha tu kati yenu. Mimi nina hiki bwana, mimi bwana sio mchezo bwana, mimi bwana ni noma bwana, ndio huko tu, hakuna nyingine. Watafakhurun bainakum, kwenye nini? Allah akasema fil amwal, mnajifaharisha sana katika mali. Mtu hataki kusalimiwa kwa sababu yeye ana kitu. Kwambia nini bwana, nyinyi mmejikalia tu maskani hapa, twendeni hapa nikawape njia, mimi sasa hivi sio mchezo. Sawa. Na wengine wal aulad, wanajifaharisha kupitia watoto. Wewe tokea uoe mpaka leo ndugu yetu unaenda huu mwaka wa tatu wa nne, hatuoni hata mkeo kumwaga mwaga vijimate. Hujaagizwa embe wewe, hujaagizwa mbilimbi wewe, hujaagizwa kadha na kadha. Maneno anapewa yule kijana, walakini yukasiruna qalba, wanamvunja moyo.
Na kujiona kwamba mbona kama Mungu mimi hanipendi au nina kasoro gani, anahisi kama yeye katengwa. Nyinyi maskani ndio wa kumfariji yule, kumwambia bwana Allah atakujalia muda wako utafika, lakini mtampa maneno mpaka kijana ataingia kwenye shirki, kwenda kutafuta kuna kitu gani kafanyiwa. Mpeni maneno mazuri, lakini kwa sababu wewe mkeo amepata mtoto mmoja, wewe ndio mjanja pale, umeuchukua mtaa, wewe ndio wewe. Watafakhurun bainakum, na ni kujifaharisha kati yenu, fil amwali, katika mali, wal auladi, na watoto. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, Allah anampa mtu anayemtaka watoto wa kiume au wa kike, Allah anakujalia. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au mwingine Allah akamjalia ikawa anapata wa kiume, mara mkewe kajifungua wa kike, mara wa kiume, mara wa kike. Lakini kuna mwingine Allah kamjalia mkewe ajifungua madume matupu, Allah kapanga hivyo. Na huyu mwingine Allah kajalia mkewe ajifungua wa kike watupu. Alafu kuna mwingine wayajalu liman yashau aqima, na kuna mwingine Allah kamjalia maumbile yake yeye ni tasa, akipata mimba huenda akafa na kufariki, au akapata kifafa cha mimba. Allah akaona huyu tukimpa ujauzito utakuwa ni mtihani huyu, asizae huyu, aishi maisha ya kutokuwa na mtoto. Basi wanamtesa mawifi, mtoto wa watu hapumui, hana raha, anaonekana kama yeye amekuja kujaza nyumba tu. Tunafanya makosa na nafsi zetu zitatupeleka pabaya. Wanafsu tamaa fa'auidha alkanaa, na nafsi yako ina tamaa mno, basi nafsi ifundishe kukinai kwamba kuna kupata lakini kuna kukosa, lakini kuna kujua na kutokujua. Hivi ndivyo tunatakiwa tuishi, kwa sababu inasema khutba, ad-dunya saa faj'alha ta'a wan nafsu tamaa fa'idha alqanaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa anzala al-ma'a wa ajra wa an'amana bi ni'amihi tatra alladhi la tu'addu wa la tuhsa. Ahbabi alkiram, معنا خطبة الثانية، ألا وهي الدنيا ساعة فاجعلها طاعة والنفس طماعة فأوعدها الكناعة. Wapendwa, tuko katika khutba ya pili, khutba inayosema dunia ni muda mchache tu, basi tumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia muda ambao tuko nao. Lakini vile vile nafsi zetu zina tamaa, tuzifundishe kukinai. Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutawauhisha wote marehemu waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tutayaandika yale yote walioyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na athari walizoziacha duniani. Athari ulioiacha duniani, sehemu ambayo umeishi muda mchache sana, umeacha athari gani? Je, umeacha majirani wa kusema vizuri baada ya kufa kwako? Maana majirani ndio wenye habari zako. Majirani wale watasemaje wewe ukiondoka? Na kuna watu wakifa, Allahu akbar, kuna watu wengine hata hawamjui yule kijana aliyekufa, lakini watajaa mtaani tele kwa sifa alizokuwa nazo kijana yule, alizokuwa nazo baba yule. Watu wanatoka miji mbalimbali kuja kumzika, kusikia kwamba fulani kafariki, basi yeye pia anapata huzuni kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, heshima kubwa aliyoiacha, na kuiambia nafsi yake istamani kila kitu inaona katika haya maisha. Alhamdulillah, hana sifa mbaya kwamba mtaani alikuwa anaiba kuku, Hana sifa mbaya kwamba mtaani alikuwa ni mkorofi, hana sifa mbaya, kila sifa nzuri ametupiwa yeye. Basi hata siku ya msiba wake malaika wanaamini kile ambacho wanakisema wale ambao wako pale. Acha athari iliyokuwa bora katika maisha yako haya ya dunia, ili kesho Allah subhanahu wa ta'ala ende akakuweke katika firdausil a'la. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuishi katika maisha yetu haya tukiwa na tabia njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuishi katika maisha haya kwa toa yake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zetu zikinai na kile kinachopatikana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.